Kwenye msimamo wa ligi mnacheza mpira mkubwa namna hii, mpira mzuri namna hii. Je, kinara wa ligi atakuwaje? Nikacheka nikamwambia subiri uone tarehe 2 sio mbali.
Ulimjibu Kiarabu?
Kiswahili anagonga English na mimi English simo. Mimi msemaji shule. Basi bwana. Tumekaa goli la kwanza la pili, Mwarabu akaniuliza tena. Umeona? Akaenda kwa Kiarabu kwanza, umeona? Ya Ahmad, nikamwambia rabaika. Umeona? Akagonga English pale akamwambia kama nyinyi mnaoshika nafasi ya 4 mnacheza mpira mzuri namna hii, mnafunga magoli matamu namna hii, anayeshika nafasi ya kwanza sasa atakuwa balaa sana. Nikamwambia huyu nilikuwa Mwarabu atanizoea. Nikachukua simu nikaingia YouTube, pop, nika Google pale pap, Yanga versus Geita, nikamwonyesha namna hii. Akona mpira mpigwa. Basi Mwarabu akasema tu inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiuna.
Haya.
Kwa namna ambavyo unawatazama Simba sasa katika mchezo unaofuata, hii kasi mlioanza nayo leo ya kufufua matumaini mapya kwa mashabiki ambao wengine wepesi wa kukata tamaa, unawaambia nini mashabiki hao na kikosi kizima cha Simba, labda pengine moto huu umekuja?
Kwanza ni kukatishe tamaa, ni kukatishe swali lako. Utauliza ukibaadaye nikimaliza kujibu. Mashabiki wa Simba hawakati tamaa. Tumetoka sare na Yanga ambao kwetu ni matokeo mabaya, tumefungwa na Azam ambao kwetu ni matokeo mabaya sana. Lakini hii leo umeona wamekuja uwanjani. Matokeo haya ingekuwa imepata timu nyingine yeyote Tanzania hii, usingeona watu wengi namna hii uwanjani. Mashabiki wa Simba hawakati tamaa, wanaelewa nini maana ya mpira wa miguu, wanaelewa nini maana ya kuisupport timu yao. Mashabiki wanaokata tamaa hivi sasa wanapewa tiketi bure, tiketi 10,000 zinagaiwa bure. Ninachokwambia ni kwamba katika hiyo mechi kama wasingegawa tiketi 10,000 bure, ninakuhakikishia mashabiki wasingefika hata 100 hapo, kwa sababu wanajua kabisa tunakwenda kutolewa kwenye michuano ya kimataifa. Kila shabiki akikumbuka maumivu ambayo amepata dhidi ya Al Hilal, wasingekuja kwenye mechi ya tarehe 2. Na viongozi wao wameshtuka mapema, wakaanza Ebola, corona, tiketi bure. Sijui umeelewa. Hao ndio mashabiki wanaokata tamaa, mashabiki ambao bila tiketi za bure, bila tiketi za kombolela, bila tiketi za Sandakarawe hawaendi uwanjani. Simba Sports Club mashabiki wetu wameshatoka huko, wanakuja uwanjani hata timu ipitie magumu gani. Na ndio maana Simba tulikula 5 Kongo, tukala 5 Misri, tukaja hapa Dar es Salaam, uwanja ukajaa, tukamngoa mtu. Hiyo ndio Simba Sports Club. Mashabiki hawakati tamaa, wanaokata tamaa wanapewa tiketi bure waje uwanjani.
Semaji, unakuwa na kauli yako kama Mtanzania kuelekea mchezo wao dhidi ya
Kama Mtanzania niseme tu mtani ana nafasi kubwa ya kufuzu na kuingia hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika. Aende akapambane tu, hiyo ni kama Mtanzania, lakini kiuhalisia ameshatolewa.
Bwana, kwamba ndo kwa heri.
Baba Jeni
wamehakikishiwa wakaambiwa lazima watenge
Mtani mwenyewe ndio huyu.
Ndio huyu hapa.
Ndio huyu mtani mwenyewe.
amelipa kiingilio huyo?
Alikuwa nje.
Mmemkatia tiketi? Msiwaache. Unajua hii football lazima kila mtu aje enjoy. Ukimwona shabiki wa timu nyingine yote Tanzania hii amekuja kuona Simba, amekuja kuona burudani. Hii burudani haipatikani sehemu nyingine yoyote Tanzania hii zaidi ya Simba Sports Club. Timu yao inawezekana ikawa nashinda, lakini ndio hivyo tu. Mungu nisaidie, pupa imepatikana bao. Lakini Simba unaona mipango. Mfano kama goli alofunga Muzamil Yasini hii leo. Alichukua mali akaondoka nayo akampa Okra. Okra akampenyezea Muzamil akafunga. Magoli kama hayo huwezi kuyaona timu nyingine yoyote Tanzania hii zaidi ya Simba. Kwa hiyo ukiona watu kama hao wanakuja uwanjani, wanakuja kuona burudani.
kule kwao hakuna.
Hakuna burudani, kule ni mateso tu yani, wanashikilia roho.
Hata mchezo wa jana shehe.
Tumeshinda. Wajana acha nisizungumzie.
Shukrani sana baba.
Asante sana.
Shukrani sana.
Au una la kuongeza?
Tuojane mpaka kesho. Na wai Simba Queens.
Leo
Simba Queens. Simba Queens, ndoto ya wadada wote Tanzania hii, ndoto ya wadada wote Afrika Mashariki na Kati kuchezea Simba Queens. Wako Morocco hii leo wakicheza michuano ya ligi ya mabingwa Afrika Kwa wanawake ni timu nane tu, nane tu Afrika hii ziko Morocco hii muda huu, na lazima uwe na timu ambayo inakusaidia kufikisha malengo yako. Sio kila siku upo Kimbiji tu, Kimbiji tu, Kimbiji tu, lazima utoke kidogo, unaingia Rabat, unaingia Marrakech. Simba Sports hiyo, twendeni tukasupport.
Bwana, mnamudu vipi? Labda pengine Simba mnawakilisha kwa wanaume, lakini wanawake pia wapo mzigoni hivi. Mnamudu vipi? Labda pengine mnatoa somo gani kwa vilabu vingine hapa nchini?
Ukizungumzia bajeti, yuko Mohamed Dewji, tajiri wa kweli wa mpira wa miguu.
Na wengine?
Ndio hivyo tena.
Tujamaliza.